Alikuwa na tatizo la moyo, moyo wake ulionekana kuwa una tundu, lakini nashukuru taasisi ya Taawanu Islamic Foundation imeweza kunisaidia mpaka leo hii narudisha tabasamu langu.
Ada ya maisha kwa binadamu yoyote ulimwenguni hugubikwa na changamoto mbalimbali ikiwemo uchumi mgumu, kudhulumiwa na huzuni. Wengine huwa tofauti mpaka kudhihiri furaha yao, hasa pale wanavyokutwa na matukio mazuri kama vile kupata mtoto au kupata kazi. Miezi 4 baada ya kuzaliwa mtoto Darius, wazazi wake walijikuta wanapitia kipindi kigumu siku chache baadaye, kwani walianza kubaini changamoto kubwa iliyomkabili mtoto wao, ikidaiwa kusumbuliwa na tatizo la kifua. Kanifanya nikumbuke Waswahili wasemavyo, umasikini hauna kwao. Taabu na masaibu vilianza, kwani hapakuwa na pesa ya kuwezesha matibabu, na badala yake kilio kwa ndugu, jamaa na marafiki, majonzi na huzuni vilitawala zaidi, maana wasingeweza kumudu gharama ya matibabu, huku ugonjwa wa amonia ikidhaniwa kuwa tatizo kubwa lililomsumbua mtoto huyo.
Majumba ya watu, mamsikitini huko, makanisani, kwenye maofisi ya watu, tuliomba kwa kweli, lakini haijatimia ile hela.
Mama Msaki ni jina la hospitali inayotajwa kugundua tatizo la ugonjwa uliomsumbua mtoto Darius, ambapo isivyo bahati ilishindikana kutibu tatizo hilo, ikapelekea kutoa rufaa kwenye hospitali ya taifa Muhimbili. Ng'ombe wa maskini hazai. Gharama za matibabu zilikuwa kama kizungumkuti kufanikisha safari ya matumaini kwa mtoto Darius, kwani ilihitajika zaidi ya shilingi milioni 8 kufanikisha zoezi la uokoaji wa maisha ya mtoto huyo tangu ilipogundulika kuwa na shida ya moyo, ambapo taarifa za madaktari zilionyesha kuwa na tundu katika moyo wa mtoto huyo.
Mwanangu alikuwa na tatizo la moyo, moyo wake ulionekana kuwa una tundu, lakini nashukuru taasisi ya Taawanu Islamic Foundation imeweza kunisaidia mpaka leo hii narudisha tabasamu langu.
Licha ya mapambano yaliyofanywa na wazazi kumrejesha Darius katika hali ya uzima, Taawanu Islamic Foundation ilipokea taarifa za familia hiyo na kuanza kuzichakata, kurejesha tabasamu kwa wasio furaha, kutia tumaini kwa waliokata tamaa. Taasisi ya Taawanu chini ya mkurugenzi mkuu Hajat Zahra Datan iliagiza kuanza taratibu za matibabu ya mtoto huyo. Hakuna marefu yasiyo na ncha. Furaha na nderemo vimerejea tena kwa familia ya mtoto Darius baada ya taasisi ya Taawanu Islamic Foundation kukamilisha huduma za matibabu ya kijana huyo, ambapo taasisi hiyo iliwezesha upasuaji na huduma nyingine muhimu, jambo lililofanya kurejesha tabasamu iliyopotea kwa kitambo kirefu.
Mpaka leo hii narudisha tabasamu yangu, furaha yangu, mtoto wangu ana amani zote kuliko mwanzo. Nashukuru sana kampuni ya Taawanu Islamic Foundation. Mungu awabariki sana.
Mwandaaji na msomaji wa taarifa hii, jina langu naitwa Ishaq Bossa, Taawanu News.